Baadhi ya mafanikio ambayo yametokea katika kipindi hiki ni kama yafuatayo. Cha kwanza, kudhibiti ubora wa elimu inayotolewa na vyuo vikuu. Hapa tunazungumzia kwamba lile jukumu la udhibiti wa ubora limeimarika sana katika kipindi hiki, na mifumo mbalimbali ya udhibiti wa ubora imeimarika kama nilivyosema, na kuhakikisha TCU inatimiza jukumu lake la kuhakikisha vyuo vikuu vinaendana na mwelekeo wa nchi ambao Tanzania imelenga kuwa taifa la watu wenye maarifa, ujuzi mkubwa, weledi na uwezo wa kutatua changamoto za kijamii na kiuchumi kwa manufaa ya wananchi wake ifikapo mwaka 2025, pamoja na kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati unaochochewa na uwepo wa viwanda. Sasa utaona kwa mara ya kwanza tangu TCU ilipoanzishwa mwaka 2005, TCU imefanya katika kipindi hiki ukaguzi maalum wa kitaaluma kati ya Oktoba 2016 na Januari 2017 kwa taasisi zote 64 za vyuo vikuu, vyuo vikuu vishiriki na vituo vya vyuo vikuu. Ukaguzi huu ulikuwa unajulikana kama Special Academic Audit. Lengo la ukaguzi lilikuwa kuhakikisha kuwa elimu ya juu itolewayo inakidhi viwango vya kitaifa, kikanda na kimataifa. Na matokeo yake sasa, matokeo ya ukaguzi yalibainisha vyuo 45 ambavyo vilikuwa na kasoro ndogo ndogo. Hivi vyuo vilipewa ushauri na viliweza kurekebisha katika kipindi kifupi na viliruhusiwa kuendelea na utoaji wa elimu ule mwaka wa 2017-18. Lakini tulikuwa na vyuo 19 ambavyo vilikutwa na kasoro kubwa, vilipewa ushauri na muda wa marekebisho. Lakini hata hivyo havikuweza kufanya yale marekebisho kwa muda mfupi, na hivyo vilizuiwa kudahili wanafunzi wapya kuanzia mwaka 2017 na 18. Na katika kipindi hicho viliendelewa kupewa ushauri na namna mbalimbali ya kufanya maboresho. Hili ni jambo ambalo wote tunalikumbuka kwamba kuna vyuo ambavyo vilizuiwa udahili. Sasa mpaka tunavyozungumza hii Januari 28, kati ya vile vyuo 19 sasa vyuo 9 vimefanya marekebisho makubwa na vimeruhusiwa kudahili na kuendelea kutoa mafunzo kwa baadhi ya programu za masomo. Sio programu zote, baadhi ya programu za masomo. Vyuo 8 viliruhusiwa mwaka jana na vilifanya udahili mwaka jana. Chuo kimoja wiki mbili zilizopita nilikitangaza ambacho nacho kimeruhusiwa, kwa hiyo inafanya idadi ya vyuo 9. Mifumo ya ukaguzi na ufuatiliaji wa mara kwa mara imefanya vyuo kufanya maboresho makubwa katika miundombinu ya kufundishia na kujifunzia. Hapa ndipo niliposema lile swala la udhibiti wa ubora limeimarika sana. Na hapa utaona kwamba katika maboresho yaliyofanywa, baadhi ya vyuo sasa vimejenga na kuwa na maabara za kisasa ambazo hazikuwepo wakati huo, lakini mifumo ya mawasiliano ya kielektroniki ambayo ni muhimu katika elimu ya vyuo vikuu nayo imeimarika, madarasa na kuongeza idadi ya viongozi na waadhiri wenye sifa stahiki kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo iliyopo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo sasa hivi ukienda utayaona ambayo hayakuwepo wakati ule. Hata hivyo, licha ya TCU kutoa ushauri, mafunzo na namna mbalimbali za uboreshaji pamoja na muda wa kufanya maboresho, baadhi ya vyuo havikufanikiwa kufanya maboresho kama inavyotakiwa. Kwa kuzingatia muda uliotolewa na hali ya vyuo husika, ikiwa ni pamoja na changamoto ya uhaba wa rasilimali watu na fedha, ilibainika kuwa baadhi ya vyuo havina uwezo wa kujiendesha hata vikipewa muda zaidi. Hivyo tume ililazimika kufuta usajili wa vyuo 7 na kuelekeza wanafunzi wahamishiwe kwenye vyuo vingine vinavyokidhi viwango vya ubora. Sasa vyuo vilivyofutiwa usajili, tuna chuo kikuu cha Eckernforde Tanga, chuo kikuu cha kimataifa cha tiba na teknolojia kilikuwa kinajulikana sana kama IMTU, chuo kikuu cha Mlima Meru, chuo kikuu cha Tumaini kituo cha Mbeya, chuo kikuu cha Teofile Kisanji kituo cha Tabora, Chuo Kikuu cha Josiah Kibira na Chuo Kikuu cha Bagamoyo. Hivi vyuo vilifutiwa usajili na tume baada ya kasoro hizo ambazo nimesema na muda uliotolewa ambavyo havikuweza kurekebisha.